Bwana Mwana HAS_BILLION, leo tumepata nafasi pia ya kukutana na shabiki wa Harmonize kindakindaki. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Unaitwa Rahma. Rahma, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni makazi yangu ni hapa hapa Temeke.
Hapa Temeke. Rahma, unafuatilia muziki wa Bongo Flava eh?
Eh, sana tu.
Unampenda msanii gani ambaye unamkubali kwenye Bongo Flava?
Msanii nayemkubali sana ni Harmonize.
Harmonize. Wow, umekuwa ni kitu kizuri pia. Kwa unaweza kukuita Queen of Konde Gang.
Yeah, naweza kuniita hivyo.
Rahma bana, nataka tumzungumzie Harmonize kidogo. Harmonize ni msanii kwa sasa hivi ambaye anajitegemea, kwa sababu tunafahamu kabla ya kuwa anajitegemea alikuwa kwenye lebo ya WCB akatoka, sasa hivi yuko anajitegemea na ana wasanii ambao wanawasimamia. Sawa. Harmonize hivi karibuni ametoa nyimbo inaitwa Sandakalawe. Sandakalawe nyimbo ambayo ina mahadhi ya mapiano, yani mahadhi ya South, sio? Sasa Sandakalawe toka ameachia ikaja ikafungiwa, ikasemekana kwamba ameikopi. Lakini pia kwa sasa hivi imerudishwa YouTube. Wewe unamshauri nini Harmonize?
Mimi kwa ninachomshauri yeye ni kwamba yani aendelee tu na kutoa mziki yake. Yani mpaka imerudishwa inamaanisha kwamba hakukopi. Hakufanya wizi wowote. Mimi nyimbo yake naikubali sana. Niseme uongo, nampenda yule mtu. Nampenda sana tu.
Sana labda nataka kujua kabila yako na
Mimi Mdengereko.
Ah, okay, ndio maana unampenda Harmonize.
Nampenda eh.
Okay, Harmonize sasa hivi anajisimamia kama nilivyotoka kukuambia hapo awali. Anajisimamia mwenyewe na ana wasanii ambao anawasimamia. Wengi tu, unafikiri unawafahamu wasanii ambao anawasimamia pale?
Mtu mwingine nayempenda ni Ibra. Eh.
Unajua kusimamia wasanii sio jambo dogo ujue.
Sio jambo dogo, wanasema kwamba yani ana mambo sijui hivi na hivi, lakini mkiangalia upande wa pili Harmonize ni mtu anajitegemea mwenyewe, mishe zake, anaenda anarudi, anapambana na maisha. Kitendo cha kuanzisha taasisi yako mwenyewe ni kitendo kikubwa sana. Kwa hilo yani apewe ongezi zake.
Pepo hongera zake kabisa.
Eh, apewe.
Sasa Harmonize hivi karibuni ametia nyimbo inaitwa Sandakalawe, ndio hiyo. Lakini siku za nyuma kidogo alikuwa kwenye kiki ambazo zilikuwa chafu zinamchafua. Wewe kama shabiki wa Harmonize, zile baada ya kuzisikia zile kiki na kuziona, labda wewe uli feel vipi? Kwa sababu wewe ni shabiki ambaye unamfuatilia Harmonize.
Kwa kuangalia upande wa hilo nilikereka kidogo, lakini ukiangalia kila mtu ana makosa. Ye mwenyewe ni binadamu amekosea, lakini sasa hivi yupo kwenye mstari wake ambao umenyoka.
Labda ukipata nafasi.
Anapata nafasi ya kusamehewa, kama na yeye asamehewe tu.
Kwa hiyo na wewe kama shabiki yake umemsamea.
Mimi nimemsamehe.
Unafikiri Harmonize muziki anaofanya sasa hivi kwa kuwa anajitegemea, labda baada ya miaka 3 mbele unamuona wapi? Kwa sababu kuna ushindani mkubwa sasa hivi upo.
Harmonize anapanda juu. Kwa wanaosema yani bado watu yani bado yeye ni mtoto sijui nini, hapana, hamna kitu kama hicho. Yeye ni msanii, anajulikana, sijui hajashiriki kwenye hii nini BT, hapana.
BT.
Leo yeye, kesho taenda yeye.
Kwa hiyo tutarajie labda wewe kama shabiki unamuona kabisa Harmonize mbali kuna tuzo za BT.
Sana, tena mbali na hapo.
Kweli?
Kweli?
Kwa hiyo labda okay, leo tunakutanisha Rahma msema eh?
Eh.
Leo tunakutanisha wewe na Harmonize. Kitu cha kwanza ambacho utamwambia ni kitu gani?
Nampenda.
Nampenda. Tofauti na kumpenda, unajua kuna yale mapenzi ya ushabiki wa ndani, labda tofauti na hapo umekutana naye Harmonize. Kipi ambacho utakifanya ambacho ukirudi nyumbani utasema, ah, leo kweli nimekutana na Harmonize, nimeenjoy.
Leo nikikutana naye kitu cha kwanza yani nitamkumbatia. Kitu anachokifanya yani kutoka alipotoka mpaka sasa hivi amefanya kitu kikubwa. Nitamshukuru, anatuwakilisha upande wa kwetu huko. Sio mbaya.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.